Na akina mama wasio na waume katika kaunti ya Busia wameelezea wasiwasi wao kuhusu ubaguzi na ukosefu wa heshima kutoka kwa jamii. Wanasema mara nyingi wamedharauliwa na kuitwa majina ya kufedhehesha, hali inayowafanya wakabiliwe na unyanyapaa. Sasa wametoa wito kwa jamii kuwaheshimu na kutambua haki zao. Wakizungumza mjini Busia wakati wa kupokea mafunzo ya kuwawezesha kuhusu jinsi ya kujitegemea kiuchumi, wanawake hao walisema wana haki sawia na wanawake walio kwenye ndoa na hivyo wanastahili kiwango sawia.
Unajua kwa society tulikuwa tuna hata tuna nguvu ya kuongea mbele ya watu. Pengine uko kwa mkutano fulani, lakini unajijua ni single mother ama wanajua ni single mother, huwezi ongea juu unaona kuna hiyo stigma, unaogopa because hawatachukua maneno yako kama ni ya maana juu wewe ni single mother.
Sisi ni wamama tuna raise watoto very upright and bright children and very disciplined in the society. So wale ambao wanapenda kutusi wamama, wale ambao wako single, we are very proud mothers raising children and working hard to make sure that watoto wetu wanasoma.
Sasa mwache kudhulumu kina mama, mwache kupatia wamama kutokuwa na heshima. Mheshimu wamama hata kama ni makanisani, hata kama ni kwa hospitali, akikuja akisema yeye ni single mother, mumheshimu.